Mimi ndio Msuba tu peke yake natetea Wasuba. Mshaona Msuba mwingine akitetea watu hapa? Si mimi tu peke yangu. Hao wengine wanaenda kutudanganya tu, wanatengeleza.
Wamebeba pesa ya Kenya yote.
Wanabeba pesa ya Wakenya yote. Mimi nataka niambie nani Mbadi. Mbadi, acha nikuambie kitu moja. Mbadi, nafikiria wewe umesoma, lakini masomo yako unaitumia vibaya. Mbadi huyu amekaa minister wa nini? Huko inaitwanga Suba South East.
Super South.
Suba South around 15 years. Lakini barabara hata inaenda kwa boma yake hakuna. Hakuna barabara. Na ndo watu wa Raila anaenda awapatiwe kazi. Mimi nataka niwaambie for free Homa Bay. Homa Bay kumbe nataka wanini walituambia ukweli watu wa Siaya. Ati mmechagua mwanamke, mnakontroliwa na mwanamke. Kumbe watu wa Siaya nyinyi ni werevu. Bwana, na huyu mtu, huyu mama mwenye alituletea ni Raila Odinga pekee ndiye alituletea.
Pia ukweli
Raila Odinga alikataa hataki Kidero kwa sababu Kidero ni mwerevu.
kweli
Alikutaka ule mama kwa sababu ule mama ni mjinga.
bana, umeongea Jasuba, umeongea, umeongea Jasuba,
Wacha nikuambie. Wacha nikuambie. Unaona huyu mama ni girlfriend wa watu.
umeongea.
Saa hii wameenda kukaa mahali, Ruto ameenda kudanganya ule mama amepatia bwana yake kazi, na sasa Ruto agonge ile kitu. Ndio agonge. Bwana William Samoei Ruto, wacha nikuambie.
Wewe wewe Ruto, wacha kugonga, wacha kugonga.
Mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, na kuona. Na kuona wewe Kasongo popote huko. Na kuona mimi ni kijana wa Homa Bay na mimi siogopangi. Nilisikia jana mlikuwa mnaulizia kina Songa ati Kidero kwa wapi? Mimi niko hapa mnikujie. Na mimi kama utakuja na bunduki, nitakata askari mkono. Uliona venye jana wanini walikata askari mkono? Hata mimi nitatoa makende ya askari. Uliona venye jana walipiga askari hadi akashika damu. Mimi wacha nikuambie, hii Kenya watu si wajinga. Ati mtu anakuja na kudanganya ati Kidero ndio hii kazi, ndio abaki na bibi yako. Hata wewe mwanaume uko na akili. Bwana Jaluo adieri. Wewe ni Mjaluo ama mamaka alikuja na wewe? Mimi nataka niambie Wajaluo, kama wewe si Mjaluo, tutaanza kutembea door to door tukifanya DNA. Kuna Wajaluo wengine wameletwa Homa Bay, kumbe ni Jokowiny. Ati ni Wajaluo. Jokowiny. Bwana William Samoei Ruto, hiyo ujanja unaenda Homa Bay unabeba samaki kubwa yenye inatoshana na mimi, ati unadanganya utapatiwa kura. Mimi nataka nikuambie ndio umepatiwa bibi, kaa naye for free. Na mimi nataka nikuambie hata huyo bibi yako akuwe running mate wako. Wajaluo si watu wajinga.
Hakuna kura.
Wajaluo si watoto, watu si wajinga saa hii. Mwenye anafuata William Samoei Ruto, huyo ni mtu mjinga, mtu akwenda shule, si Mkenya, ni mtu anafanya enda kae Uganda.
Bwana, mimi nilienda shule.
Mtu anafanya enda kae Uganda. Wewe saa hii mtoto wako ako kwa mlango.
Mago joma riek.
Kuna mtoto mwingine ako hapa. Mtoto huyu kijana kuja hapa. Simama hapa. Huyu kijana school fees imemshinda. Lakini unapata viongozi wanapeleka maboyfriend wao wapatiwe kazi. Na kijana kama huyu mwerevu anatamani kwenda shule na hawezi enda.
Kweli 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 kweli, huko huko Migori.
Huyu kijana anatoka kwa kina nani? Anatoka Migori. Kuna gavana mwingine tulichagua, kazi yako chila yake ni kizungu mingi na kuna kitu anafanyia watu wa nini. Huyu kijana bwana, huyu kijana sidanganyi. Kijana wewe unatoka wapi? Uoge sauti, uoge sauti.
Wuo kitegno.
Uoge tegno. Jo Kenya bro konyi.
Natoka Migori County.
Unatoka?
Migori County.
Shida ni nini?
School fees vile naweza kusoma.
Unatamani kwenda shule.
Natamani kuenda soma.
Uko na mzazi?
Niko na mzazi moja.
Mama ama baba?
Mama. Grade 9.
Bwana, wacha niwaambie kitu moja. Huyu kijana anko yake alidanganya mama yake, huyu kijana na baba. Ako tu na mama. Anko yake mtu mwenye alienda sijui alienda sijui ni class 1 term 1 sijui ni nursery. Alidanganya mama yule kijana, yule mama ni mgonjwa nyumbani, anamdanganya atakuja Nairobi hii amtafutie pale atampeleka shule. Sasa huyo kijana alikuwa ameenda kufanya mjengo akapata vitu zenye anaenda nazo shule. Ule mtu ameenda kuchukua vitu za huyu mtoto akauza. Na huyu ndio gavana wa kesho, huyu ndiye MP wa kesho.
Kweli
Alafu unachukua uniform ya mtoto wa shule unaenda kukunya naye ponde ponde. Unakuja naye kanamba. Amuna. Ati mtoto unataka asiende shule kwa sababu wewe ukwenda shule, utaki mtoto pia aende shule. Mimi nataka niambie viongozi, huyo kijana juzi ameenda kwa ofisi. Babu hana shida, watu wenye ameweka kwa ofisi ndio watu wajinga. Babu, acha nikuambie, Wale watu wameweka kwa ofisi, wale wa Kikuyu, toa Kikuyu kwa ofisi. Mimi nataka nikuambie, mimi nakupenda, lakini nataka nikuambie for free. Usiweka watu wenye zaidi ati badala wakupigia simu wanaandikia kijana namba. Bwana Babu Owino, watu kama hao wanakuharibia jina. Huyu kijana alikuja umpatie usaidizi, lakini kuna wajinga wengine umeweka pale matako tatu, mtu ako na hujui matako iko wapi. Wafukuzi, weka watu wengine wenye wanaweza fanyia watu kazi. Babu, huyu kijana alikuja kwa ofisi yako, najua hujajua. Ungekuwa unajua ungemsaidia. Babu, nataka kusaidia huyu kijana. Bwana, hatuwezi soma namba ni.
Hebu soma namba yako.
Soma
Sasa mtoto wa grade 9 atatoa namba wapi?
Unaishi anaishi wapi?
namba ya mzazi wake.
Namba mzazi atoe.
Namba mara mama.
Mama.
07 soma.
Sema.
So nani ukanyo uria. Eri chiwo kata namba ni mondo mi nyathino oyud kony through in.
Haya, ngoja ngoja ngoja. Sawa.
Koro min gi mama moti ma kata ka
Haya.
Kidero.
ng'ato gochone ka dwa penjo gimoro dipenje na.
Mimi naomba mtu yote mwenye anataka kusaidia huyu kijana. Namba yangu ni 0717 44 81 51. 0717 44 81 51. Naomba wa Kenya. Naomba huyu kijana kama mtakubali hata muniite mimi nikuje nimchukue apelekwe shule. Huyu kijana anataka kusoma, lakini kuna mjinga mwingine anatoka huko sijui side za nini anachukua uniform yake anaficha. Sasa ameingia mjini tumemtafuta amekataa kukuja. Huyu kijana anaishi tu kwa songa songa.
Anaishi kwa Songa Songa.
Unaishi kwa songa songa kwa nani? Anaishi kwa songa songa. Na alafu mnasemanga watu wa bunge ni wajinga. Watu wajinga wanaweza kaa na mtoto kama huyu.
Kidero. Jasuba.
Yes.
Si useme hiyo namba polepole.
0717 44 81 51.
0717 44 81 51.
0717 44 81 51. Tunaomba jameni wa Kenya, huyu kijana aende shule.
Okay.
Huyu kijana asiingie aanze kuvuta bangi, aanze kula sijui jaba.
So huyu kijana Kidero alienda kwa ofisi ya nani, Mheshimiwa Babu Owino na akafukuzwa. Akafukuzwa na secretaries.
Sio anaitwa Chichi.
Chichi. Anaitwa Chichi.
Sio anaitwa Chichi.
Alikufukuza.
Aliniambia nimpigie mamangu anitumie fare.
Kwa ofisi ya babu.
Upigie mama yako akutumie fare. Lakini hakukuambia vile unaweza reach kwa babu. Hakukuambia.
Kuna mwenye alinipea namba
Alikupatia namba ya babu.
ya babu direct. Mimi ndio nime
Sasa ukapigia babu lakini
Ushaongea na babu?
Amepiga mpaka betri imeisha kwa simu.
Oh, babu hawezi shika namba yenye hajasave. Hiyo tusidanganyane. Unajua maybe anaweza kuwa anatafutwa, tusidanganyane hapo.
so unakaa na nani? Unakaa na naona Kennedy Songa Songa ako online anasema unakaa na yeye. Unakaa na yeye?
Tunakaa na Kennedy Songa Songa.
Unakaa na yeye vizuri? Okay. Lakini sasa school fees ndio unataka.
Nataka kwenda shule.
Au urudi shule.
Vile naweza kwenda
Sasa unataka?
Bwana penjo, ang'o mono u explain wach nyathini maber?
Eh?
Explain uru wach nyathini maber.
Bwana wa Kenya, huyu kijana ni muoga juu kuonga. Unajua watoto wametoka nyumbani. Huyu kijana alidanganywa na anko yake akuje Nairobi amtafutie shule asome.
Yes.
Lakini huyu kijana vile alikuja ni kijana mwenye anapenda shule. Kijana akaenda akafanya kazi mahali kidogo akapata pesa ya kununua uniform na kiatu na bag. Lakini mjinga mwingine yeye akachukua hizo vitu akaenda kunywa naye ponde ponde. Mnajua ponde ponde, akaenda kunywa kamnyweso.
Ngwase ngwase.
Abara yen.
Alienda kungwase ngwase.
Akaenda kunywa pombe. Sasa huyu kijana saa hii alimfungia mlango, huyu kijana alikuja hapa kwa kiwanja. Na sisi hapa tunasikianga watu wanatuitwa chokora. Sisi machokora ndio tulikuja tukachukua huyu kijana. Saa hii anaishi kwa songa songa. Sasa tunaomba Mkenya yoyote mwenye anaweza saidia huyu kijana aende shule. Hatutaki huyu kijana akue hapa akivuta bangi ama akienda kuenda kufanya mjengo. Hatutaki huyu kijana afanye mjengo. Huyu kijana mama yake ni mgonjwa nyumbani. Sasa mama ametegemea huyu mtoto au mtu anataka aende nyumbani. Amesema tafadhali aende asomee hata nyumbani karibu na mama yake. Akae karibu na mama yake. Tunaomba Wakenya msaidie huyu kijana. Tafadhali tunawaomba.
Kwa hivyo unasema alikuja Nairobi kwa anko yake, anko yake akafunga nyumba, akamfukuza. Sasa vile yes.
Akachukua zile vitu alikuwa amenunua.
Akakunywa naye podipodi.
Akakunywa nao kila kitu.
Akakunya na akakuja hapa akaomba.
Then kijana akakuja hapa Jacaranda akalia, then mukampatia Songa Songa kae na yeye.
Amelala kwanza hapa siku tatu.
Okay.
Sasa hivyo ndio iko. Nikimalizia, mimi nataka niambie Wakenya. Najua mnasifu hapa Raila Odinga. Huyu ni Mjaluo. Raila amempeleka shule.
Sasa Raila anamjua.
Hajaenda kwa Raila.
Ngoja tulia wewe mtu wa Raila.
Hajaenda kwa Raila.
Peleka huko.
Bwana, nitie gik moko bana mok blame.
Raila kutoka tuanze kutangaza hapa.
Hajaenda kwa Raila.
Bwana mmoja niongee bwana.
Huyu hajaenda kwa Raila.
Msinipange, mimi ndo nawapanga.
Raila akona huyu kijana ako na governor, ako na mbunge na ako na MCA.
Nakuambia, acha nikuambie. Nani alileta huyo governor? Nani alileta governor? Nani alileta governor?
Si aende kwa MCA. Sasa ukisema Raila atapata namba ya Raila wapi?
Bwana ni wa ngama kelo governor.
Na si aende kwa Raila.
Mimi nataka niseme hivi, ndugu zangu.
Eh.
Sehemu zote tunaweza saidia huyu kijana.
2027 ikifika, tuchagueni viongozi wenye wanaweza tusaidia. Tuache kuchagua viongozi kwa sababu ya chama. Tusiangalie chama, tuangalie hata kama mtu atasimama na chama ya mende ama chama ya malaya, tupigie huyo mtu kura ama namna gani? Na mimi nataka niambie nani anatembea. Wewe ndio kiongozi, utatoa Waluhya kwa magunia.
Jatelo, un jo media.
Sisi tumeshaona kiongozi ni anatembea na shatangaza nataka president.
Bwana no nini mar kijana maber sana mok domedo gi siasa.
Wao wengine wanatangaza tu mtaani, kwa vijiji, kwa viklabu za pombe.
Ng'euru ni kijana dwaro kony mar jo Azimio, odwaro kony mar jo UDA.
Lakini anatembea ametoka nje ametangaza nataka president.
Koro kendo gino kuduogo ume gi politics kama ok onen maber.
Kama anatembea ametangaza, kwa nini tusisupport anatembea? Anatembea ndio tutasimama naye. Na Waluhya nyinyi nawaambianga kila siku, mtu mwenye ameenda kazi yenu ni wakina Tuoli.
No, but ng'ama ni live, ng'ama ni live.
Sasa anatembea nataka kuwarudishia kazi yenu na muoni. Nataka kuambia Wakenya 2027 tushikeni kura tupeleke watu nyumbani. Wakina Mbadi wamekula Kenya wamemaliza.
Kusebedo jo media, something like kama un emoro bed ni koro igone go nyathino content maler kaka ng'ano osego tiwe kama ok ium gi siasa.
Mbadi yeye amekaa hata barabara ya kuenda kwa hakuna. Alafu nakuja kusifu hapa mtu mwenye hawezi kusaidia. Wakina Mbadi hawezi kusaidia watu. Hivyo.
Endelea, endelea.
Haya, sasa siasa imeisha.
Ne Kawala, nitie gima adwa nyisi. Wapuonjore apuonja.